Mambo mengi sana ameyazungumza mganga mkuu wa mkoa. Ametuambia huu ni utaratibu wa kawaida, hiki ni kikao cha tathmini na tathmini hizi tunazifanya kila mwaka. Niwapongeze sana. Ni muhimu sana kufanya tathmini, na unapofanya tathmini, tathmini inakusaidia kuona wapi umekwenda vizuri, wapi hukwenda vizuri, lakini inakusaidia kujipanga pale ambapo hukufanya vizuri, ufanye nini ili uweze kufanya vizuri zaidi. Lakini unataka kufika wapi, basi uweze kufika kule unakotakia kufika. Hongereni sana, hongereni sana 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 kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhudumia wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dar es Salaam. Hii ni ibada. Naomba nizungumze. Huwaga nasema siku zote na naomba pia leo niseme, kuhudumia watu nyinyi kwa sekta yenu ni ibada. Na pale unapomhudumia mtu vizuri, anaomba dua, anashukuru, na Mwenyezi Mungu anapokea dua zile. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kuendelea kufanya vizuri, kuwahudumia wateja wetu kwa upendo mkubwa sana, ili wapate faraja. Manake huwa tena nasema tena, na ni kweli kwamba mgonjwa anapofika, namna ambavyo utampokea, namna ambavyo yani unajua wanasema ile mtazamo wa kwanza una matter sana, eh? First impression matters. Namna ambavyo utampokea, anaweza akaanza kupata ahueni kabla hujampa dawa. Kweli si kweli? Kweli, eh? Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya na niwaombe muongeze. Mganga mkuu amesema hapa kumekuwa na ubunifu mbalimbali. Niwapongeze wale wote ambao wameonyesha ubunifu. Hongereni sana. Lakini niwaase, kama utakuwa unafanya kama ambavyo unafanyaga tu kila siku, business as usual, hautaonyesha utofauti. Lakini mtakapokuwa na ubunifu, lazima utaonyesha utofauti. Na ukija kutoka watasema, kulikuwa na kina fulani, kulikuwa na fulani aliweza kufanya hiki na hiki na hiki, kumekuwa na mabadiliko haya na matokeo yake huduma zimeboreka zaidi. Kila mmoja ndani yake Mwenyezi Mungu amemwekea kitu ambacho anacho, ambacho ndicho hicho ni cha tofauti na wengine, na ndicho hicho akikitoa nje kinakuwa ubunifu, na anaweza kuwasaidia wenzake wakafanya vizuri zaidi. Niwaombe sana tuongeze ubunifu. Tathmini hizi mnazifanya mara moja kwa mwaka, lakini kama ni kutoa agizo ama maelekezo, nikubaliane na wewe kwamba upo umuhimu mkubwa wa kufanya tathmini angalau mbili, na ile ya katikati ya mwaka, ile wenzetu wanaita mid-year review, ile ya katikati ya mwaka, kwa sababu kama mnafanya mara moja kwa mwaka, ina maana gaweni mwaka mara mbili, mfanye katika miezi 6. Utakapofanya ndani ya miezi 6 utabaini mapungufu ambayo utaweza sasa kuyafanyia kazi, ili inapofika mwishoni mwa mwaka unaweza ukajikuta katika vigezo vyenu basi imevifikia vyote kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo pia ni shauri kwamba tufanye hiyo mid-year review ili tusaidie kurekebisha yale ambayo pengine tukifika sasa mwishoni mwa mwaka, kama tungelikuwa hatukufanya hiyo tathmini ya katikati ya mwaka tutayakuta kule mwishoni, lakini tukifanya tutapata fursa ya kuyarekebisha mapema kabla hatujafika kwenye tathmini ya mwisho wa mwaka. Lakini kingine nikiseme katika hizi tathmini, niongeze sasa hicho kigezo kwamba mnavyo vigezo ambavyo mnavifanya katika tathmini zenu. Sasa ongezeni kigezo ambacho kitakuwa ni kuangalia zile changamoto ambazo mliziona wakati mnafanya tathmini, sasa mmezirekebisha vipi.
Yaani kwa mfano kwa mwaka huu sasa, hii mnaoifanya leo, kuna zile ambazo mliziona mwaka jana. Kigezo hicho kionyeshe mumefanya nini kuziondoa changamoto zile ambazo mliziona wakati mnafanya tathmini ya mwaka uliopita. Itawasaidia. Maanake sasa itatusaidia kuwa tunaondoa yale mapungufu ambayo pengine yanaendelea kujitokeza, lakini kama tutawekea kigezo then tutafanya jitihada katika kuyaondoa. Na hili mimi nalichukua ili tusaidiane kwenda kuomba watu waongezee watumishi, na hasa unajua mara nyingi tunapoiangalia Dar es Salaam wanasema ina watumishi wengi sana. Ni kweli ina watumishi wengi sana, lakini pia ina watu wengi sana. Dar es Salaam ndio mkoa wenye idadi kubwa ya watu katika Tanzania. Karibu 10% ya Watanzania wako Dar es Salaam. Kwa hiyo pia watu ambao tunao ni wengi, na kwa maana hiyo tuna watu wengi wa kuwahudumia. Kwa hiyo kama utakwenda kwa kuangalia ile ratio ya mtoa huduma kwa watu, basi tutajikuta sisi tunahudumia, yani mtu mmoja anahudumia watu wengi zaidi, pamoja na idadi hiyo ambayo tunaona kwamba tunayo. Na ukilinganisha na maeneo mengine, kwingine watakwambia kwamba labda watu wako wachache, lakini yaani watu wa huduma wako wachache, lakini pia idadi ya watu ni ndogo. Kwa hiyo bado huwezi ukalinganisha na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaendelea kwenda kulifanyia kazi kwa maana ya kuomba ili tuongezewe watumishi.
Sana. Mimi naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumekutana na waganga wafawidhi wote wa vituo vyote vya umma vya kutolea huduma za afya, lakini timu zetu za usimamizi pia kutoka ngazi ya halmashauri, mkoa, lakini na hospitali zetu za rufaa za mikoa ya Amana, Mwananyamala na Temeke. Lengo kuu tumejiwekea kuwa tunapanga kila mwaka, tunaweka mpango, tuna malengo tunajipangia kwa afua mbalimbali za afya, lakini pia ni muhimu, tumeona ni muhimu kama mkoa wa Dar es Salaam tunaendeleza utamaduni wa kufanya tathmini, kwamba tulikuwa na lengo kwa mfano la kupunguza ukubwa wa tatizo la malaria kutoka kiwango hiki kwenda kiwango hiki. Kwa hiyo tunapofanya tathmini tunajiangalia tumefikia wapi katika jitihada ambazo tumeziweka kwenye mapambano dhidi ya malaria. Hili ni mojawapo tu. Kwa hiyo karibu katika maeneo yote ya magonjwa ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza tuna viashiria muhimu vya ufanisi vya afya. Hivyo ndio ambavyo tumeviangalia. Nitoe tu mfano wa maeneo machache. Kwenye eneo la mama na mtoto na vijana balehe, kuna viashiria ambavyo tumeviweka na kuna viashiria ambavyo tumeona tumefanikiwa vizuri zaidi, lakini kuna viashiria ambavyo tumeona tunahitaji kuweka nguvu. Mfano tu wa kiashiria ambacho baada ya tathmini tumeona kwamba tunahitaji kuweka nguvu zaidi ni akina mama ambao baada ya kupata ujauzito, mwongozo unatutaka ndani ya wiki 12 basi awe ameshaanza angalau hudhurio la kwanza. Sasa hapa kidogo tuko kwenye asilimia kama 32. Hatufanyi vizuri, kiwango cha kitaifa ni asilimia mahitaji ni asilimia kama 60. Lakini kuna maeneo ambayo tumefanya, umeona maeneo ya mapato wamejitahidi sana, tukiamini kabisa kwamba hatuwezi tukategemea fedha kutoka kwa wafadhili pekee yake. Sisi kama mkoa lazima tuweke jitihada za makusanyo ya fedha, tuweke mifumo ya udhibiti ya upotevu wa fedha, sasa zile za uchangiaji. Na hii imetusaidia sana. Kwenye tathmini tumeona kabisa kwamba kuna halmashauri kwa mfano Temeke, kwa kudhibiti tu mifumo ya ukusanyaji wa fedha na matumizi tumeweza kuajiri zaidi ya watumishi 206 wa afya, wa sekta ya afya. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anawekeza katika miundombinu, anawekeza katika ajira za watumishi, vifaa tiba, lakini pia tunaona kabisa kwenye tathmini hii halmashauri zetu zina mchango mkubwa nao pia kwenye uwekezaji. Na kama ulivyosikia ametupongeza, maeneo mengi tunafanya vizuri, ila yale machache ambayo tufanye vizuri kwa mifano ambayo ameitoa, basi tuboreshe zaidi. Hiyo nafikiri ndio message ambayo katibu tawala ameitoa, na sisi tumepokea maelekezo kwa maana ya usimamizi. Tusingependa mwana Dar es Salaam akienda kwenye kituo cha kutolea huduma apate manunguniko, maudhi, labda amefanyiwa vipimo, kuwe na upotevu labda wa document fulani haionekani. Hayo mambo sisi tusingependa yatokee katika mkoa wa Dar es Salaam, na yamepungua kwa kiasi kikubwa. Na kwa maelekezo ya katibu tawala wa mkoa, sisi kazi yetu ni kusimamia maelekezo yake.